Huhali gani mpenzi mtazamaji wa HM Red TV, na hii ni MSETO NEWS, dozi ya wiki nzima yenye lengo la kukupa burudani na tiba ya kutibu magonjwa yanayokusibu. Mimi naitwa Henrich Kunjumu, unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii ukiandika Henrich_Kunjumu, lakini leo ninaye mwamba anaitwa Muhammad Gingo. Unaweza kumpata kupitia mitandao ya kijamii ukiandika Gingo Official, unampata mitandao yote. Na hii ni MSETO NEWS inayokujia kila siku kwa lengo la kukupa burudani unayoyafahamu na usiyofahamu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kunako tunaanza na habari Gingo isiyo nzuri, habari ya kuhuzunisha kabisa, kama si kusikitisha kabisa.
Naam. Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Tanga kumekuwa na imetokea ajali katika mtaa wa Kwachuma huko wilaya ya Handeni mkoani Tanga.
Ndio, ndio. Mkoani Tanga, naam.
Katika ajali hiyo iliyohusianisha Costa iliweza kupoteza watu takriban 8 walifariki, lakini pia watu 8 pia walikuwa majeruhi, na katika 8 hao ambao wamefariki, wanaume takriban 5 na wanawake watatu.
Mm. Naam. Majeruhi. Watano, watatu.
Gingo, mwishoni mwa mwaka kumekuwa na changamoto kubwa kama hizi.
Mm. Mm.
Changamoto hasa ni nini kupelekea ajali kama hizi kutokea mara kwa mara?
Na ndo maana serikali huwa inaweka msisitizo sana kuwa makini kwenye vyombo vya usafiri barabarani, kwa sababu wanafahamu watu wanawahi kwenda kula sikukuu Christmas na mwaka mpya, kwa hiyo mwendo unakuwa kasi sana, hivyo serikali huwa inasisitiza sana.
Naam.
Kwa hiyo sababu kimsingi ni kuwahi kwenda kula sikukuu, au labda kipindi cha sikukuu bei kwa maana ya nauli huwa zinapanda juu sana, kwa hiyo watu wanawahi kufanya zile ruti kwa haraka, iende irudi, iende irudi, ndio maana ajali huwa zinatokea sana kipindi cha mwisho wa mwaka.
Irudi. Irudi.
Although kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mwisho wa mwaka ndo sehemu ambayo vifo vingi vinatokea, yani kwamba yani inataka tu kwamba usifike mwaka unaofuata, which is I don't know if it is true, yani sifikiri kwamba ni kweli, lakini kimsingi sababu ya kimsingi kabisa ni hiyo kuwa na mwendo kasi, hiyo ndo sababu ya kimsingi kabisa.
Na kwa taarifa ambayo ameprove kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Bwana Almachius Mchunguzi tayari amesema taarifa hiyo ni halisi na kwamba wanaume wamefariki 5, wanawake watatu ndio waliofariki, lakini majeruhi ni 8.
Mchunguzi, naam. Mm, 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 mm. Wanane. Mm,
Nadhani pia katika msimu huu wa mwaka tumekuwa na utamaduni kama matrafiki na utamaduni wao ambao huwa wanakagua gari kabla na baada ya kutoka kwa lengo la kuhakikisha gari inakuwa salama.
mm.
Hiyo imekuwa miongoni mwa sababu ambapo pengine gari inaweza kupata pancha njiani, lakini kuna hii changamoto ya spidi, kuwahi haraka.
Ndiyo. Mm,
Pengine nini ifuatiliwe ama serikali kupitia matrafiki, nini kifanyike kuwezekana kuzuia changamoto hizi ambazo zimekuwa ni changamoto wanaacha watu pasi na wazazi wengine, pengine changamoto hizi labda nini kifanyike Gingo?
mm. As I said, kila mmoja aplay part yake. Wewe dereva fuata sheria na za usalama barabarani. Trafiki hakikisha kila dereva anafuata sheria za usalama barabarani. Nadhani kama kila mmoja akiplay part yake, maanake haziwezi kutokea hizo ajali. Na ukijaribu kuangalia sasa hivi hapa Tanzania tunasafiri masaa 24, sio kama zamani masaa kumi na ngapi, kumi na mbili, 13 sijui.
Naam. Yes.
Yes, sasa hivi ni masaa 24, kwa hiyo mpaka usiku.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wanatumia opportunity ya kutembea usiku, wanatembea mwendo kasi wakidhani kwamba hakuna traffic maybe, si unaelewa? Kwa hiyo hiyo inasababisha ajali nyingi. So cha kuzingatia hapa ni kwamba kila mmoja aplay part yake. Dereva hakikisha unazingatia usalama barabarani, na traffic hakikisha unahakikisha kila dereva anafuata hizo sheria za usalama barabarani.
Pengine Gingo, kuruhusiwa kwa safari za usiku pia ni chanzo cha ajali. Yaani kwamba zamani tunajua ikifika mida fulani usiku hatuwezi kutembea, labda pengine mara baada ya serikali kuruhusu safari za usiku ni changamoto pia, inaweza kapelekea ajali za hapa na pale
Mm. Mm. Sidhani kwa sababu mi sio muumini wa nchi kwa sasa hivi, hasa sisi third world countries, nchi zinazoendelea kufanya usafirishaji kwa masaa 24.
kutokana na maendeleo ambayo yameendelea. Naam.
Nchi yoyote ile ambayo imeendelea lazima kuwa kuna usafirishaji kwa muda wa masaa 24, kwa sababu ukisema muda fulani watu walale, maanake kuna fedha pale zinapotea.
Zinapotea, of course.
Kwa hiyo cha msingi ni kila mmoja play part yake. Kama kila mmoja kama nilivyosema atafanya kazi yake vile ipasavyo, sidhani kama ajali zinaweza kutokea.
Basi hayo ni kwa machache yaliyotokea mkoani Tanga kwa ajali ambayo imepoteza ndugu zetu takriban 8. Mungu naam, Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi.
Rest in peace kwao, by the way. Mara. Amin.
Basi Gingo, tujuze kunako nchi zingine na ndani mipaka kunani huko?
Kama kawaida kuelekea kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, mambo ni mengi, maagizo ni mengi.
Naam.
Mkuu Wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, yes, yeye amekaa na jeshi la polisi wa mkoa wa Dar es Salaam, ametoa agizo ya kwamba polisi wanapoenda kukamata mhalifu basi wahakikishe wanavaa sare.
Albert Chalamila. Aha. Naam. Sawa. Of course.
Ndio, yes, na hii itasaidia kwa sababu wapo wahalifu wanatumia opportunity ya polisi kuto kuvaa sare, na wao wanatumia hiyo hiyo kwenda kuwakamata baadhi ya watu na kusababisha vifo.
Gingo, mfano mzuri nitakupa, niliwahi kukutana katika changamoto za kutafuta habari hapa na pale.
Naam, naam, I remember.
Tuliwahi kukutana na changamoto hiyo, mtu amevaa kiraia akijinadi kwamba ni polisi, fanya hivi fanya hivi fanya hivi.
Eh, eh. Mm.
Na si hivyo tu, Dar es Salaam almost mwezi mmoja nyuma ulipita, kulikuwa na tukio kidogo si zuri, mtu anatekwa na watu ambao wamevaa kiraia wakijinadi kwamba ni mapolisi.
Mm. Naam. Mm. Mm. Ni mapolisi.
Sasa mtu yeyote anaweza katumia opportunity hiyo kwamba mimi leo nikaja nimevaa kiraia nikwambia Gingo kwa chini ya ulinzi na mimi ni afisa wa polisi kutoka wanasema kituo cha kati mara nyingi.
Polisi? Manyesi au Central.
Ehe, Central. Twende utajua huko ulichokifanya, kwa sababu nadhani RC Chalamila kupitia agizo hilo nadhani kuna kitu wamekiona kama serikali, na unajua mpaka wanazungumza kitu kama hicho wameshaona negative, kwa sababu walikuwa wanafanya kikao ambacho kinazungumzia matukio yaliyotikisa jiji la Dar es Salaam, na miongoni mwa changamoto ni hiyo ya utekaji.
Ehe. Mm. Dar es Salaam, na ukizingatia, naam. Na ukizingatia yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kila mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa husika.
Mkoa wa Dar es Salaam ni mwenyekiti husika, naam,
Kwa hiyo manake ni jambo zuri, na amefanya hivi kwa sababu kama nilivyosema kwamba anaweza akaja polisi akwambia kwamba upo chini ya ulinzi, si ndio?
ya ulinzi, naam, opportunity, naam, ya ulinzi, aha,
Majambazi pia wanatumia hiyo fursa, opportunity hiyo hiyo kwamba upo chini ya ulinzi, twende Central. Unakaa kwenye gari ambayo hauna uhakika kama yule aliyokamata ni kweli ni mtu wa kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo unaingia mule, baadaye fulani haonekani, amepotea, ametekwa.
Ukitoa tukio la yule kijana kukamatwa na tukio pia enda kuniua, kuna tukio pia la mzee Ali Kibao, naye alitekwa na hakufahamika, lakini alitekwa Dar es Salaam, baadaye kuonekana Coco Beach.
Naam. Ali Kibao wa Tanga yule, naam kabisa. Naam. Kwenye gari kabisa, kwenye basi na
Ehe, watu wamevaa kiraia wanakuja kumkamata na inaacha changamoto, nani amemteka, nani amekwenda wapi. Kwa hivyo nadhani serikali imeona mbali na inawezekana ikawa ni miongoni mwa mwarobaini wa changamoto ambazo zimekuwa zikikumba hizi utekaji pasi na ruhusa maalum. Mtu yote anakuja na kuteka, mtu ana chuki na wewe, basi anakuja Gingo, uko chini ya ulinzi, mimi ni afisa wa jeshi la polisi.
Kongole kwa RC Chalamila, lakini pia haishii hapo tu, kwa sababu kufanya hivyo maneno tupu pasipo vitendo ni sawa na hamna kitu chochote.
Lakini pia kuwa mikoa mingine waige, kwa sababu kitu kizuri kinaigwa.
Kabisa kabisa, kinaigwa kabisa.
Naam, hii ni Mseto News inayokuja kila siku, lakini leo hatutakuacha hivi hivi, tutakuacha na msemo wa siku.
Naam.
Tupe msemo wa siku.
Msemo wa leo, hauwezi kujua thamani yake kunjumu kwa sababu kitu hicho unacho wewe.
Naam. Naam. Gingo, huwezi kujua uchungu wake kwa sababu halio hauko nayo wewe. Na hii ni HM Red TV. Hadi wasaa mwingine, bye bye.
We out yo.